Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akiwa anaongea na rafiki yake pale sebleni. Chizi anamlaumu sana Mina kwa kumwaibisha Frank, kwani ndicho kilichopelekea mahusiano yao yavunjike. Lakini bidada haelewi kabisa na anadai Frank hakupaswa kumwangalia mwanamke mwingine mbele yake. Mina anajisifia kwelikweli kwa rafiki yake. Kwanza sina stress kuachana na Frank. Kwa uzuri wangu na pesa zangu unaweza kupata buzi lolote ninalolitaka. Kwa hiyo una uhakika utampata mtu anayekupenda kama Frank. Kwa hasira Mina anamwambia rafiki yake waachane na hiyo mada kwani inamtia kichefuchefu tu. Basi sawa, nafunga mdomo wangu. Basi ile baadaye mida ya usiku tunamwona Mina akisubiri simu ya Frank ili amwombe msamaha. Lakini masaa yanaenda na mwamba kamyuti tu. Bidada anapata wasiwasi sana na anataka kumpigia lakini anaahirisha. Basi siku iliyofuata ile asubuhi Mina anaelekea jikoni kupata chochote kitu. Anapofika hivi anamkuta mwamba Arnold akiwa anapika jiko. Baada ya kuona tukio hilo haraka anamwashia moto. Unafanya nini jikoni kwangu? Ah, nilikuwa nakusaidia kupika chakula tu. Kwani umeshakuwa mpishi wangu? Hapana, niliona nikusaidie tu. Inabidi uijue mipaka yako humu ndani. Haya, toka humu. Mwamba anaonyesha kumjali sana bosi wake, sema yeye ndo amuelewi kabisa. Basi kinyonge mwamba anaondoka. Baada ya mchizi kusepa tu, bidada anapokua msosi uliopikwa na mwamba ili ale. Basi ile baadaye kama kawaida mwamba anampeleka madamu wake outing. Wakiwa kwenye gari, bidada anamwomba radhi kwa kumfokea na anamshukuru sana kwa msosi akiusifia kuwa ulikuwa ni mtamu sana. Na siku hiyo ndo inaisha hivyo. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akiwa anajiandaa kutoka out na rafiki yake Chizi. Wakiwa pale, Arnold ana comment juu ya nguo alizovaa madamu wake kuwa haziko sawa kwa mtoko wa siku hiyo. Hivyo haraka anarudi ndani kuzibadilisha. Chizi akiwa amebaki pale nje na Arnold anamwambia, naona unamwangalia sana rafiki yangu, vipi unampenda? Mwamba aliruka mita 100. Ah, hapana, yeye ni bosi wangu tu, alafu yupo juu sana kimafanikio. Kama unampenda niambie tu na mimi nitakusaidia. Mwamba haraka anakwepa mada akidai anaenda kupasha gari. Wakiwa pale restaurant tunamwona mwamba mmoja kwa jina la Kayodi akipita kando ya Mina huku akiongea na simu. Ili kumuona tu hivi anabadilisha safari na anaenda kuongea na Mina. Mwamba sasa akijimwamba fai. Mambo vipi mrembo? Poa vipi? Samahani, sura yako sio ngeni kabisa machoni kwangu. Sidhani kama tumeshawahi kukutana. Vipi lakini nikusaidie na nini? Haraka mchizi anacheki akaunti yake ya Insta na anacheza na akili ya bidada. Katika 2 na 3 anamwagia maua yake. Sifa nyingi yani kujitambulisha kama kote. Halafu kama kontawa anachomoka na namba zake. Hehe, hiyo ndio maana ya kontawa. Basi mchizi akawa amewin kupata namba ya mrembo. Anavyoondoka tu hivi rafiki yake Chizi anawahi kumuuliza, "Ni nani huyo?" Anadai eti ni shabiki yangu. He, kwa hiyo sasa hivi ushaanza kugawa namba zako kwa mashabiki? Hapana, huyo yupo tofauti kidogo, nataka nimjue kiundani zaidi. Chizi na Mina walicheka sana pale baada ya kujua Mina alivutiwa sana na yule mkaka. Upande wa pili Arnold amalizi kabisa yule jamaa, yani anatamani hata amfuate akambonde.